Saizi ndugu mtazamaji wa channel hii ya Open Talent TV, napenda kuwashukuru kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa hiki kipindi mpaka nitakapomaliza. Hivyo basi, siku ya leo ningependa tuungane na mimi tukaanze kuanza kipindi chetu cha leo. Hasa siku ya leo tutajifunza kanuni za kufanikiwa katika matumizi sahihi ya muda. Hivyo basi, siku ya leo tutajifunza kanuni takribani kanuni 9 ambazo zitaweza kutusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Najua kuna wengine mnajua, lakini tunawakumbushia pale ambapo tunakuwa tunajua lakini hatutekelezi namna inavyotakiwa. Hivyo basi, ungana na mimi katika kanuni namba 1 ambayo tutaenda kuelezea kwa ufupi na kwa machache pia. Kanuni namba 1 inasema anza na panga siku yako vyema, kwamba leo umeamka, umeangalia ni nini cha kufanya, nini cha kuanza, nini cha kumaliza. Hivyo basi, kila kazi unayokuwa unaifanya, anza vizuri na panga siku yako mapema kwa kumaliza kazi kwa muda na kwa kufanya kazi zako kwa muda. Then hapo baadaye unaweza kupumzika. Kanuni namba 2 inasema gawanya kazi katika sehemu. Anavyosema gawanya kazi katika sehemu, inabidi uzigawanye katika magrupu, kwamba kazi fulani lazima nifanye kwa muda fulani, kazi fulani lazima nifanye kwa muda fulani. Hivyo basi, muda unapokuwa unafika ule unakuwa umeshamaliza kazi yako kulingana umetumia vizuri matumizi yako sahihi, na ndio maana unamaliza kazi kwa muda. Namba 3, gawanya majukumu kwa watu wengine. Kuna wengine hawapendi kugawa majukumu kwa watu wengine kwa sababu labda kuna wengine wanakuwa hawana malighafi ya kuwalipa wale watu, au tuseme hawana kipaumbele cha kuwalipa watu. Wanategemea kwamba endapo nitamwambia mtu fulani lazima atasema naomba hela labda au nisaidie kitu chochote ndipo nikusaidie. La hasha. Kwa hapo inabidi tugawe majukumu kwa watu wengine. Iwapo hata kama ni wale wanaotuzunguka, unaweza kumpa mtu na kumwambia fulani, naomba unifanyie hiki kitu kwa sababu kimenifanya nisimalize kazi yangu kwa wakati. Kwa hiyo basi hapo amsaidia wewe mwenyewe unaweza kufikiria, je, nilisaidia kitu fulani nitampa kiasi gani? Kwa hiyo maelewano yako na wewe mtajua mwenyewe. Gawanya majukumu kwa watu wengine, nishaongelea. Panga ratiba, kwamba ratiba yangu lazima nianze na kitu fulani, ratiba yangu lazima nianze na kitu fulani. Hivyo basi unapokuwa unaanza ratiba kwa muda, pia unakuwa unamaliza kazi kwa muda. Tambua muda ni mali ya Mungu. Kwa unapokuwa unatumia muda vibaya, tambua hiyo nao ni uwakili, kwamba unamwibia Mungu muda kulingana na zile shughuli unazozifanya. Uzifanye kwa muda, lakini muda unapokuwa unafika unaweza kulaumu. Hivyo basi tutumie muda vizuri kulingana na shughuli ambazo tunakuwa tumeshazipanga katika maisha yetu. Namba 6 nasema tega muda wa kupumzika. Kwa nini? Kuna watu wanafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, lakini anakuja kupumzika masaa 2, masaa 3. Alafu ukiangalia kazi aliyoifanya ni tofauti kabisa na kazi ambayo amekuja kulala sana. Hivyo basi unapokuwa unafanya kazi, fanya kazi kwa muda. Pia ukimaliza muda wako pumzika, upe ubongo au mwili wako kupumzika, ili ukiamka uweze kuwaza jambo lingine la kufanya jipya, hata kama ni lile, lakini utakuwa ushapata nguvu za kufanya, kwamba naanzia kitu fulani ili nimalize kazi yangu ambayo nimeiacha, lazima nifanye kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Hivyo basi unapokuwa unapangilia, lazima upange kwamba lazima nipumzike ndani ya masaa kadha wa kadha, ili nikiamka nikaweze kupata nguvu za kufanya kazi zangu vizuri, nimalize kwa muda. Namba 7, anasema jiwekee ukomo wa muda. Yaani jiwekee ukomo wa muda kwamba kuna muda ukifika usifanye chochote, yani wewe pumzika. Tambua kuna kupumzika, kuna kulala. Kuna wengine wakipumzika na wadhania wamelala. Hapana, hapo hujapumzisha ubongo. Yaani unatakiwa unapopumzika, pumzika kabisa, nasema sasa hivi na relax, sifanyi kitu chochote. Ubongo wangu kwanza utulie ili niweze kuwaza mambo mengine. Kwa hiyo unapokuwa unaupa ukomo wa muda, kwamba unajiwekea ukomo wa muda kwa kutokufanya zile shughuli ambazo ulikuwa unazifanya awali. Kwa hiyo basi inabidi upumzike, uupe hata mwili urelax kidogo. Alafu then hapo baadaye najua unaweza kupata nguvu za kuendelea na kazi ambayo ulikuwa umeachia njiani. Namba 8 nasema jiwekee kesho yako. Yes, hiyo ni pointi moja hapo. Kwa sababu gani?
Unapofanya kila jambo katika maisha yetu ya kila siku, lazima kila mtu anawaza malengo yake ya baadaye, ya miaka kadhaa, miaka 5, miaka 2. Hivyo basi anakuwa anapanga kesho yake itakuwaje au kesho yake ataidumia vipi. Kwa hiyo unatakiwa, pointi namba 8, lazima upange kesho yako, namna utakavyoamka, namna utakavyofanya kazi zako, namna utakavyo reserve na maisha yako ya kila siku. Hivyo basi tunapokuwa tunafanikiwa katika maisha yetu, tusisahau kwamba aliyetuwezesha ni nani? Ni Mungu Mwenyezi. Kwa sababu gani? Binadamu sisi tuko hivi, tukifanikiwa leo, kesho kutwa nini, hatumkumbuki Mungu. Lakini pale tunapokuwa na shida ndipo tunapomkumbuka Mungu, tunamlilia, tunampigia magoti. Ni kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ukianza kumuomba Mungu, kila unaloliwaza litafanikiwa kwa wakati. Tambua, neno langu la mwisho linasema tambua kuwa muda ni rasilimali, hivyo ni vizuri kuzitumia vizuri. Mungu awabariki pale mnapotazama channel hii, mnapokuwa mnawiwa kusikiliza na kutengeneza yale ambayo ameongea siku ya leo. Bye.